Kutoka ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam mpaka kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Magufuli, takribani tumetumia dakika 5 tumefika hapa ANINY Hoteli. Hapa ni maeneo ya Mbezi kwa Magufuli. Nimesema baada ya kupita tu kituo cha Magufuli, mbele kidogo unaingia upande wa kulia Highland Street ama mtaa wa Highland, ndio tunakutana na jengo zuri la kisasa kabisa, hoteli iliyotulia. Mimi ni Sande mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Mahanjumati ama mzee wa Kishimundu, utakuwa umetii kiu yako. Mpiga picha ni Mansuri Abdalla Huseni, mtaalamu wa sauti tunaye Abiasi Konstantini, na tumetia timu hapa. Nataka nione kabisa kwa macho yangu ya nyama vyakula vya kila aina, vya kimataifa, vyakula vya asili, vyakula vya Kiafrika vinapatikana hapa ANINY Hoteli, na nitakwenda ndani, nitakutana na shefu mahiri kabisa, atatueleza. Usiondoke kwenye runinga yako, twende tukashuhudie sasa. Na mimi niko sasa kwenye jiko kuu la hapa ANINY Hoteli. Bwana Davido, ndugu yangu, leo tunatengeneza nini?
Leo tuna menu yetu inaitwa ANINY Combo.
ANINY Combo.
Ndio.
Kwa vyovyote hii itakuwa inapatikana hapa. Sasa huwezi kwenda mfano Pweza Beach Kigamboni ukasema nataka ANINY Combo.
Inapatikana hapa, hamna sehemu nyingine. Ndio, ambapo ni tuna viazi mviringo, tuna cubes ya ni style ya chips, lakini ni sio chips, utasema kama chips yai lakini sio chips yai, iko hivyo.
Kwa umevikata kama style ya chips chips. Okay.
Tuna onion, tuna green onion, tuna green pepper, tuna yellow pepper, tuna red pepper. Pia tuna sausage, tuna mayai yetu manne, tuna chumvi, tuna mafuta.
Na uzuri mtazamaji, uzuri hivi vyote vinapatikana kwenye maduka ya kawaida, supermarket, kwenye magenge ya mangi, ukienda utavikuta hivi. Na hizi sausage kwa nazo zinaingia huko.
Ya, hii ni sausage. Hii ndio inaingia.
Sasa kinachotakiwa sisi ni kuona hatua kwa hatua. Usiondoke mbali na runinga yako, wala usijitikise, wala kupepesa macho, wala kutikisa masikio. Baki na ITV Super Brand, kipindi bora kabisa cha mapishi. Mimi mzee wa Manjumati Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu. Kila kitu atakachosema bwana hakikisha unaandika ama unawapigia simu wenyewe. Mr. Davido, huyu Mr. Paul. Bwana, jina Davido umetoa wapi? Maana Davido unajua wale wasanii wa nini?
Davido ndio jina ambalo liko hivyo linazoeleka siku zote.
Kwa mtu akija hapa bwana tunamtaka Davido.
Yeah, tunamtaka Davido unanipata. Chef Davido, ya, ndo mimi mwenyewe.
Mwenyewe anapatikana hapa, sisi mwingine mkute. Baki nao.
Karibu sana. Sasa hivi kwenye viazi tumeweka chumvi kidogo kwa ajili ya kuweza kupata ladha na mafuta yetu yameweza kupata moto. Kwa hiyo tunaweka viazi vyetu kwenye mafuta ili viweze kuiva. Tutaviacha viive ndani ya dakika 10, viazi vyetu vitakuwa tayari. Wakati viazi vyetu vikiwa vinaendelea kuiva jikoni, tunaendelea na process nyingine ambapo ni kuchanganya hivi viungo vyetu. Tutaweka yellow pepper, tutaiweka green pepper, tutaweka onion rings au green pepper, au tutaweka vitunguu, tutaweka yellow red pepper, then tutaweka pamoja na sausage. Tutachukua mayai yetu, tutapasulia, tutaweka na chumvi kidogo. Tutabonda bonda kuchanganya huu mchanganyiko wa mayai pamoja na hivi viungo tulivyoviweka. Nimeweka chumvi kidogo kwa sababu kwenye viazi pia navyo tumeweka tayari chumvi.
Mayai yetu tayari, tukiwa tunasubiria viazi viive ili tuweze kukamilisha zoezi letu la kupika chakula chetu pendwa cha ANINY COMBO. Sasa viazi vyetu vimeshaiva, kwa hiyo tunaipua ili kuweza kuchuja mafuta. Tunaipua ili kuweza kuchuja mafuta. Utaweka kwenye chujio kama hivi, au kama hauna nyumbani unaweza ukaweka kwenye sahani ukapanga tishu ili kuweza kuchuja haya mafuta. Nitarudi nitachukua chipsi zangu, maana zimeshachujika mafuta. Nitaziweka katika frampeni yangu. Nitakuja kuweka jikoni. Nitaibia mafuta kidogo ili chipsi zangu ziweze kushikana na mayai na viungo pia. ANINY COMBO yetu tutaweka kidogo jikoni iweze tena kushika mafuta. Tutachukua ANINY COMBO yetu ambayo ni mchanganyiko wa sausage, green pepper, yellow pepper, onion rings pamoja na onion, kitunguu cha kawaida, kitunguu maji. Tutachanganya vizuri tukiwa tunasubiria iweze kupata moto vizuri. Tutamimina mchanganyo wetu, tutasambaza hii vegetable iweze kutapakaa sehemu zote. Tutachukua sahani, tutageuza, tutatengeneza shepu ya duara. Hakikisha moto wako unakuwa ni mdogo ili usiweze kuunguza mboga mboga zako. Kwa nitakandamiza. Baada ya hapo, tutachukua tena sahani ili kuweza kugeuza ANINY COMBO yetu. Tarudisha tena. Huu ndo muonekano wetu wa aninyi. Tunakuwa tunakandamiza ili tuweze kukausha mayai, yai lisiwe na ute, liweze kuiva hadi ndani. Nitageuza tena, nageuza ANINY COMBO yangu ambayo ni tayari imeshaiva. ANINY COMBO yetu tayari imeshaiva kama unavyoiona, inakuwa na rangi ya brown kwa sababu viungo vyetu vinatakiwa viive. Then napaki kwenye sahani kwa ajili ya kwenda kusevu kwa mteja. Baada ya kuipack, ninaenda na salad. Saladi yetu ni tumeweka nyanya, karoti, kitunguu na hoho. Kwa tunaipanga.
Aninyi Combo yetu ndio inakuwa katika muonekano huu, inaenda mezani. Ni chakula kinachofaa kuliwa kwa mchana na hata usiku, lunch na dinner. Kama tulivyosema, tuna serve na saladi. Karibuni sana Aninyi Hoteli ili uweze kupata chakula chetu pendwa cha Aninyi Combo. Hoteli yetu inapatikana Mbezi Luis, stendi ya Magufuli kwa mbele. Kwa hiyo chakula chetu tunakipeleka mezani kwa ajili ya mteja aweze kupata kula. Karibuni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.